Na mikono juu. Mungu amewatazama leo. Anabadilisha nini historia? Anabadilisha kitu gani historia? Anafanya mapya sasa. Katika jina la Yesu, kuna macho yako usishangae. Katika jina la Yesu, kuna nguvu ya Mungu itakuviringisha tu. Katika jina la Yesu, Jesus. Jesus, kuna chini linaambata maisha yako. Wewe chini, achia maisha yako. Neema mpya itokee. Umekuwa ukipelekwa kwenye mambo ya kichawi, unafanya vitu vya kichawi pasipo kujua, lakini Mungu ananiambia leo, wale waliokuwa wanatengeneza mtandao, naona wakiwa wamekaa kwenye meza wanafarakana, wanasema mtu huyu usimlete tena hapa, ni mtu mbaya, atatuharibia kazi zetu. Na mimi naagiza ule moto usafiri. Wakati moto ule unapita ndani yako, utakuwa umewafikia wale waliokuweka kwenye kikaango. Baba! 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 Shimo, njoo, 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 njoo. Jesus. Shimo la kichawi ni mazoezi ya kuruka juu na zile ungo ambazo umekuwa ukizitumia kila mara kwa ajili ya mambo ya kichawi. Hata tupige uchawi leo, hata tupige uchawi leo, hata tupige uchawi leo, hata tupige urozi leo, hata tupige ushirikina leo. Toka na umwachie. Jesus, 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 fine, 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 fine. Imekwisha. Pigie Bwana makofi. Imekwisha. Amen. Unashiriki, unatoka kwenye familia za kishirikina. Una mikono yako juu. Njoo, sogea, njoo. Sema Yesu. Una mkono wa pili, sema Yesu. Sema Yesu. Najitenganisha. Najitenganisha.
Jitenganisha, najitenganisha na familia za nimetembea miaka yote, lakini najitenganisha na familia za sitakuwa, nitakuwa salama.
Najitenganisha na familia za kichawi. Nimetembea ndani yake miaka yote, lakini kuanzia leo najitenganisha na familia za kichawi. Sitakuwa kwenye uchawi, nitakuwa salama na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Futa kwenye kitabu cha andika majina kwenye kitabu cha kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Pigia Yesu makofi. Yuko mtu mmoja katikati yetu, ukiwa umeinua mikono yako tu, wewe ni mwanamke, lakini unateswa na kitu fulani. Wakati unaingia kwenye yale majira, zile siku tatu za kina mama, unapata shida sana, tumbo lako linauma sana, na saa zingine unahisi kama vile unataka kufa. Hilo limekuwa ni tatizo kwako. Inua mikono juu mwanamke, inua mikono juu. Mtakatifu Yesu, na utaisikia nguvu ya Mungu inagusa kitovu. Fanyia watu vitu vibaya katika jina la Yesu. Naliona jini, naliona jini kwenye kitovu chako, naliona jini. Yes, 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 yes. Fire! Toka, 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 toka. Wewe jini, nyanyua, nyanyua, nyanyua. Kuna kitu kinaachia maisha yake. Wewe jini kwenye tumbo lake, wewe jini kwenye tumbo lake achia. Wewe jini kwenye tumbo lake achia. Wewe jini kwenye tumbo lake achia. Toka na mwachie, toka na mwachie, toka na mwachie. Fire! Fire, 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 fire. Kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, mahali ulipokaa tunawasha moto leo. Mahali ulipokaa tunawasha moto leo. Mahali ulipokaa tunawasha moto leo. Kwenye kiuno, kwenye matiti, kwenye kitovu, kila mahali umekaa na kuchoma leo. Toka na umwachie Jesus. Toka na umwachie Jesus. Toka na umwachie Jesus, Jesus, Jesus. Kuna kitu kinatoka, kinatoka. Huu moto sio kawaida. Hakiwezi kubaki kitu. Hakiwezi kubaki kitu. Nahesabu moja. Moja. Jesus. Moja. Aga. Moja. Aga. Mbili. Aga. Tatu. Tatu. Final. Okay. Piga makofi Yesu makofi. Nyanyua.
Yesu Mfalme, nakutukuza kwa ajili ya mwanamke huyu. Mateso aliyoyaishi huko Misri, leo tunatangaza ukombozi. Leo tunatangaza ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kitume iwe juu yako sasa, iwe juu yako sasa. Ile neema iwe juu yako sasa. Touch! Ondoka, ondoka, aga. Ondoka, ondoka, ondoka kwenye macho yake. Na kuona kwenye macho, toka kwenye macho, toka kwenye macho. Na kuona kwenye macho. Macho yake yamekuwa sehemu ya mateso. Toka kwenye macho yake, aga na uondoke. Toka kwenye macho yake, toka kwenye macho yake. Toka kwenye macho yake, toka kwenye macho yake. Na hesabu moja, unamwachia. Moja, unamwachia. Moja, unaaga. Moja, unaaga. Pepo maaba. Moja, nyanyua tena, nyanyua tena. Hii inaitwa pepo maaba, huwa linakaa kwenye macho. Yaani macho yake ndiyo yanacheza, yanaitwa maaba. Ni mtoto mdogo lakini amekamata wanaume wengi. Mara nyingi wanaume wote wamemkimbilia, lakini kwa sababu ya lile pepo maaba linakaa kwenye macho. Lione pepo likiwa linacheza na macho. Biblia inasema usitazame kope la mwanamke kahaba, maana litakunasa. Sasa limefika kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto. Na hata usiku wa kuamkia leo ulikuwa unaota kana kwamba kuna watu wanakuja wanakuambia twende. Sio mara moja wala sio mara mbili, lakini watu wale wamefanikiwa kukuchukua, unajua, pasipo wewe kujua kwamba wanakuchukua. Unapoota ndoto ni kama unaondoka, unafikiri unabaki kwenye chumba chako, lakini wamekuwa wakikuchukua. Leo kuna mafuta ya upako nitakayoachilia kwako, mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila watakapokuwa wanakuja watauona moto. Hautapelekwa kwenye shughuli tena usizozijua, hautaenda kwenye maeneo usiyojua. Touch! Jesus. Touch! Jesus. Touch! Jesus. Touch! Jesus. Touch! Jesus. Jesus, Jesus. Na kuwashia moto, hawatakubeba tena, hawatakubeba tena, hawatakubeba tena, hawatakubeba tena. Fire! Cheza. Yaani hapa nazipiga zisilete taarifa tena kwako. Huu ni upako wa Alfa na uachilia kwako katika jina la Yesu. Naona nguvu ya Mungu ikikugusa. Touch Jesus. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Unafufuliwa kutoka kwa wafu. Unafufuliwa kutoka kwa wafu. Ndio unatoka kwenye mashimo. Moja, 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 moja. Fire. Piga makofi Yesu. Funika hapo mwili wake, mwache hapo kwanza. Funika hapo mwili wake. Funika hapo. Kuna kitu bado kinaendelea kama hangover. Acha kufunga mama. Akilala unafunika, utachukua muda mrefu. Bado ana hangover huyu, bado ana hangover. Acha tuendelee kumtoa kwenye shimo. Acha tuendelee kufanya kitu kwa ajili yake. Acha tumtoe kwenye shimo. Acha tumtoe kwenye shimo, ndio. Acha tumtoe kwenye shimo, ndio. Acha tumtoe. Acha tumtoe kwenye shimo. Acha tumtoe kwenye shimo. Mlinda asivue nguo. Acha tumtoe kwenye shimo. Acha leo. Acha leo, acha leo, acha leo. Tunapiga mashimo. Tunapiga mashimo ya kichawi. Tazama watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wala hapana okoaye, wako kwenye magereza, wala hapana asemaye rudisha. Baba wa miali ya moto, natangaza vikao vyao. Hawatakuchukua tena, utakuwa salama. Uko kwenye mikono salama. Kuanzia sasa, kila mpango wa adui juu yako hautainuka tena. Umewekwa huru leo in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Vikao vyao. Yes, kuna kitu Mungu ananiambia hapa. Ananiambia kuna mkuu wao yule alikuwa hajakubali. Kama Farao alivyopigwa zaidi ya mara 10 alikuwa hajakubali. Sasa huyu ni mkuu wao, anasema hapana, haiwezekani, lazima huyu amekuwa ni nyota kwetu. Yaani huyu binti amekuwa ni nyota. Wamekuwa wakimtumia kwenye shughuli zao, hana nyota. Wakienda kwenye shughuli zao, yeye ana uwezo mkubwa wa kupenya mahali ambapo watu wengine hawawezi kupenya.
Ni nyota. Sasa mkuu wao ambaye anafanya shughuli zile za kuita watu na kuwapeleka, yuko anasema hapana, sijalizika, lazima huyu tuendelee kumchukua kwa sababu amekuwa ni nyota yetu. Kama Farao, watumishi wa Mungu alivyosema, watu hawa wamekuwa faida kwetu, wamekuwa wakizalisha, inawezekanaje wakaondoka? Waliwafuata ili warudishe kwenye utumwa. Lakini kuna kitu Mungu alifanya, aliondoa kwanza magurudumu yaliyokuwa kwenye matairi ya magari yao, halafu namba mbili akayaruhusu yale maji yaweze kuwafunika. Nami namchapa mkuu wao. Ona mkuu wao kila anapomwachia mkuu wao, nimekuona, nimekuona. Anaitwa nani jina lake? Nani anaweza kuniambia? Anaitwa nani jina lake? Nani anaweza kumfahamu? Oh, njoo haraka, njoo haraka. Anaitwa nani jina lake? Anaitwa Eva. Anaitwa Evalini. Sawa. Evalini, kwa mamlaka niliyopewa na kutoa kwenye mikono ya mkuu, na kutoa kwenye mikono ya mkuu, kwa mamlaka niliyopewa na kutoa Ana, Jesus, na kutoa Hawa utoke kwenye mikono ya mkuu. Jesus mighty. Yes, wewe ni mzuri.